Asante.
Ndo mchezo.
Mpira unaua.
Unaua tena.
Kipi ambacho kinafanya unalia?
Mimi hapa nafikiria mimi narudije nyumbani. Mimi saa hizi mimi narudije nyumbani?
Kwa nini unashindwa kurudi?
Pale majirani zangu wote makolo, nimetoka kule nimewatambia kwamba mimi naenda robo finali. Mimi nacheza mashindano makubwa, nimetoka kule nimejiamini.
Ulijimaliza.
Hicho ndo kinachoniuma, mimi narudije nyumbani?
Ulikuwa hautarajii kwamba matokeo yanaweza yakawa vinginevyo na sio upande wako?
Yaani mimi nimekuja nimetarajia kabisa timu niliyokuwa nayo, nimekuja na 100% kwamba mimi naenda robo finali leo. Lakini limetokea la kutokea, matokeo mpira na matokeo matatu, limetokea la kutokea, tumefungwa, tumepoteza. Tujipange msimu ujao.
Gusa achia imekusaliti.
Gusa achia leo wameiharibu Ubaya Ubwela, wametuingilia mechi yetu.
Wamefanyaje tena ubaya ubwela?
Ubaya Ubwela walisema kabisa tutahakikisha tunawaharibia, na leo lengo lao limetimia. Ongeleni zao, tutakutana mbeleni.
Wewe unafikiri kipi ambacho kimewakwamisha leo?
Kilichotukwamisha mechi yetu imeingiliwa na Madunduka nje ya uwanja, hicho tu basi, hamna kingine.
Uamini kwenye ubora wa wachezaji wa
Wachezaji wangu ni bora, umeona wamepambana. Kila mpira tulikuwa tunajaribu unaenda nje, kila mpira unayo tunajaribu unaenda nje. Unafikiri tungefanyaje zaidi ya hiyo?
Pengine rotation ya mwalimu kumwanzisha Pacome nje na Chama nje imekuwa ni sosi ya kuchangia kukosa matokeo.
Yanga wachezaji wote wanalingana kiwango pale, huwezi ukamlaumu mchezaji yoyote. Kila mchezaji anayeanza kiwango ni kile kile.
Mtaani leo pamechangamka.
Mtaani pamechangamka hapa, nafikiri mimi narudije nyumbani
Na wanakuwa wanakusubiri.
hapo kila jirani pale nyumbani, kila mshabiki wa pale anayenizunguka pale ni kolo. Mimi naendaje nyumbani? Hilo tu ndo nachananilina.
Mtaa mzima wote ni kolo. Mtaa mzima wote ni
Mtaa mzima kuanzia watoto, wanawake wote wale makolo.
na ubaya zaidi ulijimaliza.
Nimejimaliza, nimekuja na bodyguard wangu hapa, mimi narudije nyumbani?
Bodyguard sija kuacha njiani. Hakikisha umefika.
Hawezi kuniacha, ndo maana niko naye. Ila mpira unaua, mpira unaua. Yani hapo nasikia kama nataka kufa mimi. Da, mpira unaua na
Mbona kuna kauli walisema hivi michuano hii sio ya watu wote. Naona kama leo inatimia hivi.
sio kwamba michuano ni ya watu wote. Timu tunayo na wachezaji tunao na viongozi tunao, lakini tumepambana, ndo mpira una matokeo matatu.
Wanakwambia robo fainali sio ya kila mmoja.
Kwani ndio sio kila mmoja, na sisi tulikuwa tuna nafasi ya kwenda robo finali, wasingeingilia mechi yetu leo tulikuwa tunaenda robo.
Wameingilia wapi?
Wameingilia na walisema wao kwamba tutahakikisha tunawafanyia ubaya ubwege, hawaendi popote, na ndio leo ubaya ubwege umetiki. Tunawashukuru Madunduka, tutakutana, sisi ni people.
Mbona mechi ya mwisho mmefanya vizuri dhidi ya Al Hilal na mkiwa ugenini au wewe?
Tumefanya vizuri ndio, lakini mechi ya leo mimi mpaka nakuja hapa kabisa najua tunashinda, ila nilikuwa na 100% Madunduka wameingilia mechi yetu. Hicho tu ndio kilichotugharimu mechi ya leo.
Ulilijua hili toka unakuja au ndio umelijua baada ya kufunga?
Nimejua tu, maana mimi huwa najua kabisa kwamba mechi ya leo ni ngumu, mechi ya leo tunashinda. Mimi nimetoka na nyumbani na 60% kwamba tunashinda mechi ya leo.
Lawama zimwende nani sasa kuto kufuzu robo finali?
Mimi sina wa kumtupia lawama, yani sina mtu wa kumtupia lawama zaidi ya kusema kwamba wachezaji tumepambana na mpira na matokeo matatu. Mimi siwezi nikakaa hapa nikaanza kumlaumu kwamba sijui nani nani na nani. Tunaona viongozi wamefanya jitihada zao, wamepambana, tumeona kila mtu kapambana, wachezaji tumeona leo wamepambana, ila kilichosababisha sisi tusifuzu mechi ya leo ni nje ya uwanja, Madunduka wametufanyia ubaya ubwela. Hicho tu basi.
Pengine kutegemea mechi ya mwisho mkononi ndio ufuzu. Hii penda imewafanya imewarostisha leo hii. Penda mngecheza mechi zenu mapema leo mngefuzu.
Hiyo nayo imechangia kutoshinda mechi zetu za mapema za mwanzoni mwanzoni. Tungeshinda mechi zetu za mapema yasingetokea haya yote. Tungefuzu kabisa, tena tungeongoza na kundi. Hicho tu ndo kimesababisha kwamba tumefanya vibaya mechi za mwanzoni, ndo kilichotugharimu.
Kiwango cha Aziz Ki leo ambaye aliwapa goli mchezo uliopita umekiona?
Kila mchezaji leo kajitahidi, kacheza vizuri, lakini bahati haikuwa kwetu. Tujipange msimu ujao. Asante Madunduka kwa kutufanyia ubaya ubwela, ila sisi ni people, tutakutana.
Baadhi ya wachezaji siku ya leo walikuwa wamemlalamikia sana Musonda kwamba leo hajacheza vizuri. Kwa upande wako hili unalizungumziaje?
Mimi kama mshabiki wa Yanga, kusema ukweli, mpenzi wa Mungu, mimi Musonda sijawahi kumwamini katika kikosi cha Yanga. Mimi kama mimi Musonda sijawahi kumwamini katika kikosi chetu.
Musonda na Mzize huku wanaanza wote.
Mzize bilioni 5 ile. Kwa hiyo Mzize huwezi ukamlinganisha na Musonda. Musonda mimi kama mshabiki wa Yanga sijawahi kumwamini hata siku moja. Musonda ana mechi zake. Musonda ana mechi zake, lakini leo umeona alichofanya.
Swali wana ndio hizi.
Awe?
Ndio hizi mechi za nani? Za nani Musonda?
Musonda huwa anacheza kibahati bahati, ana mechi zake moja moja, ila sio kwamba ndio hiyo ubaya ubwela, wachezaji wetu wanafanyiwa ubaya ubwela.
Hivi unaamini kwamba akiwepo Musonda na Mzize uwanjani matokeo yanakuwa magumu?
Siamini hivyo. Lakini Mzize mimi siwezi nikamwanzisha mechi kubwa kama hii ya muhimu.
Mzize tena.
Msonda.
Umechanganyikiwa.
Kwa sasa tumshawishi kocha.
Sielewi hapa yani. Ubaya Ubwela walitamba wakina Kisugu wote mmeona kabisa, nyie wote mashahidi, walisema kwamba sisi tunaenda kuwafanyia Ubaya Ubwela, hawa waendi popote. Tena tatizo limeanzia pale ambapo wamefungiwa kuja uwanjani wale Panya Road.
Wachinja kuku weusi.
Hapo tu ndo kafu walipovuruga, ndo wamepandisha hasira.
Lakini si mlifurahia nyie?
Imepita michango kwenye matawi yao yote ili watu waharibie mechi yetu.
Lakini mlifurahia sana hii swala la kuto ubaya bora kuto kuingia kwenye mechi yao kesho.
Tulifurahia ndio. Spanya Road wamefungiwa fine.
Na wenyewe wakaingiza ubaya ubwela.
Wanatufanyia Ubaya Ubwela. Mimi nashukuru, ila mimi hapa siondoki mpaka kesho.
Unafikiri Kisugu huko itakuwaje sasa hivi?
Namuona Kisugu akiwa anafurahi kule, maana Yanga ni timu kubwa. Yaani hapa Tanzania leo ni sherehe, baa leo zitajaa, madangulo yatauza kwa sababu Yanga imefungwa. Yaani leo watu watafurahi huko mtaani. Ndio maana nakwambia mimi hapa leo siondoki, nalala hapa hapa, nitaondoka asubuhi kukiwa kushapoa.
Unajisikia
Mimi naendaje nyumbani? Nikipanda kwenye gari napandaje saa hizi? Kila sehemu na nanili mambo ya kwenye begi na jezi za Yanga mbili. Wapo unaona nimevaa Yanga tupu. Mtaani pale mpaka mtoto aliyoko tumboni anajua mimi mwana Yanga na leo nimeenda uwanjani. Unafikiri mimi narudije nyumbani? Si bora nikae hapa angalau giza liondoke, angalau inafika saa 6 mimi ndo nachomoka narudi nyumbani.
Na umevaa kama Captain Dickson Job.
Mimi kilichonitoa Bukoba mpaka nakuja hapa Dar es Salaam ni kuishabikia Yanga na kupata furaha. Kwa hiyo mimi leo hapa matatizo yote haya yaliyonikuta mimi siwezi nikarudi nyumbani, nitaondoka kesho.
Bodyguard, tia neno basi.
Kwa kweli mimi sina cha kusema sana kwa kweli, siwezi kusema sana kwa kweli.
Bodyguard aongee.
Unamfikishaje sasa huyu afike salama nyumbani?
Nashukuru sana, nashukuru. Siwezi kusema chochote ila
Sasa usimuache, usiseme usiweze kufanya chochote afu ukamuache.
sasa matokeo yametokea.
Amekwambia nalala hapa.
Siwezi kusema chochote. Hapana.
Basi pole kwa matokeo.
Siongei.
Dakika moja. Pole kwa matokeo.
Mzee, yani leo.
Simama basi. Tunajua ndio, pole kwa matokeo lakini.
Nakwambia leo tuacheni tu.
Sasa pole, hata pole tu hutaki kupokea.
Na hiyo robo tuloikosa na nyinyi mlikuwepo ujue. Na ingeweza kuwasaidia. Ndio, wewe si Mtanzania.
Mimi ni Mtanzania. Lakini mpira si mmepiga.
Ungefurahi. Ndio hivyo nakwambia leo mambo mbaya leo tusiongee yani.
Gusa achia twende kwa Haijalipa.
Haijalipa leo.
Kalukuleta zimekwenda kufeli leo ukiwa nyumbani na zilifaulu ukiwa ugenini dhidi ya Al Hilal.
Simba ametia sana mikono mechi, wasitusumbue.
Nimeachilia wao.
Sio aliongea hadharani.
Wewe unafikiri ni nini leo?
Salia nayeomba.